Naam, na sasa tuingie katika masuala ya michezo ambapo michuano ya soka inaendelea huko Kamerun, na hivi sasa tuungane na mwenzangu Sunday Shomari kwa njia ya Skype kujua yanayojitokeza huko. Sande, karibu tena katika Duniani Leo. Na kwanza watu wamekuwa wakizungumza kuhusu ajali ya Sadio Mane na mchezaji wa Cape Verde. Nini kinaendelea?
Ni kweli Mary Mgawe, hili ni swala ambalo limekuwa likizungumza sana kutokana na hali iliyotokea baada ya wachezaji hao kugongana vichwa na kuumia. Taarifa kutoka shirikisho la soka la Senegal, tayari daktari wa timu hiyo Abdurrahman Fedior amesema kwamba Mane alitolewa uwanjani baada ya kupata kizunguzungu alipofunga lile bao kwa timu yake na kuanguka. Lakini anasema kwamba wamempeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi ambao haukuonyesha jeraha lolote kwenye ubongo wake au mifupa. Na anasema kwamba tumetoka hospitalini, tuko hospitalini, anajisikia vizuri. Lakini Maria, pamoja na yote hayo, shirikisho la soka la Senegal linalaumiwa kweli kweli. Kwa sababu gani ya kumwacha mchezaji huyu kuendelea kucheza baada ya kugongana na mwenzake ambaye alipelekwa moja kwa moja hospitali? Lakini Sadio Mane aliachwa kuendelea kucheza na alipofunga bao la pili na kudondoka kizungu, ndio sasa wakaamua wamtoe uwanjani. Kwa maana hiyo basi, mpaka hivi sasa haijulikani kama Sadio Mane ataweza kucheza katika mchezo wa robo fainali. Kutokana na hali yake, wanaendelea kuiangalia na kusema kwamba wataendelea kuifuatilia siku kwa siku. Na lakini cha kufurahisha kingine ni kwamba Sadio Mane alipokuwa hospitali aliweka picha akiwa na mchezaji mwenzake Vozinha akisema kwamba sasa Senegal na timu hiyo ya Cape Verde uwanjani, lakini sasa Senegal na Cape Verde wako hospitali. Lakini akasema kwamba anashukuru kwa ujumbe aliotumiwa na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hilo angalau inaonyesha kuna mwanga kidogo pale mbele, Maria.
Kila laheri kwao. Na Ivory Coast na Misri hii leo tutarajie nini, Sande?
Mpaka hivi sasa Maria, naangalia kronomita yangu dakika 27. Mpambano ni mkali kweli kweli, lakini hivi sasa Maria, vijana wa Ivory Coast waonekana wamejipanga kweli kweli, wakishambulia sana timu hii ya mafarao wa Misri. Lakini Maria, tumeshashuhudia mechi nyingi, kushambulia sio maana yake kwamba tutatoka na ushindi. Kwa hiyo lote hapa linaweza kutokea, ukizingatia kwamba timu hii ya Misri ya mchezaji hatari sana ulimwenguni Salah au Mo Salah, King of Egypt, anayecheza kule Liverpool. Lakini hali kadhalika ukiangalia uwanja uliopo kwa upande wa Ivory Coast, wana wachezaji wengi wenye uzoefu, wengi wenye uwezo wa kufunga magoli na ambao wanaweza kufanya chochote, kama vile Nicolas Pepe wa Arsenal ambaye ni hatari kweli kweli, amekushapachika mabao yake matatu hivi sasa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Maria, hii mechi tunaiangalia hivi sasa kwa mtazamo wa karibu sana ikiwa unaendelea mpambano dakika 28, hali bado ni bila kwa bila, lakini hii leo Maria, wanakuambia mshindi lazima apatikane, hakuna sare katika masuala ya mtuano. Kwa hiyo kazi iko kubwa hapa mbele tunaisubiri.
Ndio maana yake Sande, kuliko na ushindani lazima mshindi apatikane. Je, vipi kuhusu mechi ya Mali na Equatorial Guinea?
Naam Maria, mechi inayofuata baadaye Mali na Equatorial Guinea ni mechi ambayo ni kubwa, inasubiriwa. Huu ni mtanange unaitwa debi ya Afrika ya Magharibi. Mali Mary walianza kama ambavyo hakutarajiwa, walifanya vizuri kwenye kundi lao. Vile vile timu hii ya Equatorial Guinea Mary ina uwezo mkubwa sana. Kama unakumbuka 2015 walipokuwa wenyeji waliweza kufika mbali sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hivi sasa basi kikosi hichi kinapambana kwa hali ya juu na mtanange huu utaonyesha kwamba kweli, je, Equatorial Guinea wanataka kurudia 2015 kuvuka raundi ya pili ama la? Lakini pia kazi ipo kubwa, Mali ni wazuri.
Sawa sawa. Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Basi hapo ndo tunafika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo. Tunane tena kesho panapo majaliwa wa mtazamaji, hapa hapa katika matangazo ya Duniani Leo. Mlikuwa nami Mary Mgawe.